Wakubwa na umeshasikia kuhusu iPhone 16e au iPhone 16e, wengine wanaita SE 4th edition, na inawezekana unatamani kuwa nayo. Sasa mwanakitaa, leo nataka nikutofautishie kati ya 16 plain na 16e kwa sababu hizi ni simu ambazo wengi wanauliza. Kati ya 16e na 16 plain ipi ni bora? Sasa mwanakitaa, mimi sikujibu, wewe ndio utaenda kujibu kupitia mambo ambayo naenda kuyaongea. Ngoja nikwambie vitu ambavyo hizi simu zimefanana. Kitu cha kwanza mwanakitaa, simu zote hizi zina Apple Intelligence. Kitu cha pili, zote zinatumia A18 Bionic chip. Kitu cha tatu mwanakitaa, hizi simu zote zinatumia USB-C au mnasema Type C. Lakini kitu kingine mwanakitaa, hizi simu zote zina Face ID. Yao ni mambo ambayo hizi simu zote zimefanana. Ngoja tuje ni vitu gani ambazo hizi simu zimetofautiana. Kitu cha kwanza, iPhone 16e haina MagSafe charging, wakati 16 plain inayo MagSafe charging. Hapo mimi naona kweli Apple wamefeli. Tushatoka huko, yani tushasahau simu ambazo hazina MagSafe charging. Sasa hivi tunaenda utandawazi ambao karibu kila simu ina MagSafe charging. Kwa nini 16e haina? Naona ni kitu ambacho wamefeli. Kitu cha pili mwanakitaa ni kwamba 16e haina Dynamic Island. Pia naona hapo wanasema hii hapa ni toleo kama la 16. Why haina Dynamic Island? Kwa hiyo ina maana hii tutaifananisha kwa muonekano wa pale juu na 13 plain, 14 plain ambazo zote hazina Dynamic Island. Lakini kingine mwanakitaa, haina camera control. Camera control pembeni hapa tumezoea 16 plain inayo, iPhone 16e haina. Lakini kingine mwanakitaa ni kwamba simu hii pia ina macho mawili, kwa hiyo ina maana yenyewe tunasema haina ultra wide kamera kama ambavyo nyenzie inayo. Moja ya vitu ambavyo pia nimeshangaa kwenye camera control, nimeona ni kitu cha kawaida, lakini pia nadhani kwenye swala la ultra wide camera nadhani na lenyewe ni kawaida kwa sababu kamera ipo moja. Lakini sasa kitu cha kukosa MagSafe charging, cha kukosa Dynamic Island bado kinaniwazisha. Kwa hiyo mwanakitaa, the choice is yours. Na bahati mbaya au nzuri ni kwamba bei hazipishani sana, 16e na 16 plain. Kwa hiyo kwa mimi mwanakitaa, kwa wewe ambaye unataka kununua 16e iliyo tofauti ni sawa, ila kwa wewe ambaye unataka kupata simu nzuri, kwa sababu 16 plain na 16e hazipishani sana, mimi sioni kama kuna haja ya wewe kutumia iPhone 16e. Nadhani bado itakuja 16 plain ni chaguo lako. Either wewe unataka 16e iwe chaguo la pembeni, labda ndio itakufaa. Najua leo mtanitukana hapa kwenye comment kwa sababu nimezoeaga always waga na comment vitu positive kuhusu Apple. Hata hivi mimi sija comment vitu negative hapa. Nimesema tu sioni haja ya wewe kumiliki iPhone 16e wakati 16 plain ipo. Lakini mambo ambayo zimetofautiana ndo hayo. Ciao.